Hii yote inatokana kwa sababu gani? Tusipojipanga vizuri, na ndio maana tutapata wabunge mizigo, tutapata mawaziri mizigo. Na hakuna baraza la mawaziri halijawahi kutokea tangu nchi ipatikane. Baraza mizigo ni kama ile awamu ya sita. Kwa sababu baraza la mawaziri la awamu ya sita ni baraza mizigo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wabunge walioteuliwa kuwa mawaziri walinyoshewa kidole na mtu fulani kwamba namtaka yule nifanye naye kazi, namtaka yule nifanye naye kazi, namtaka yule nifanye naye kazi, namtaka yule nifanye naye kazi. Baada ya kuondoka yule mtu, sasa hivi wamekuwa ni watu wenye dharau, hawamsikilizi huyu mama, huyu rais wa sasa. Hapo tuna hali ngumu ya maisha yetu, kwa sababu hawafuati mamlaka, hawafanyi kazi kama walivyokuwa wanamuogopa rais ambaye ametangulia mbele za haki.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ndugu mwandishi wa habari, umeuliza vizuri sana kwamba tukio hili limetokea duniani kote, lakini limepokelewa kwa njia tofauti. Tukio limetokea la ugonjwa huu, lakini limepokelewa kwa njia tofauti tofauti. Kwa mfano, nchi yetu imeingiliwa na matatizo makubwa sana. Watu, kuna vita kubwa ya maneno. Ukiona ndugu mwandishi wa habari, ukiona kwamba taasisi mbalimbali zinabishana baina ya mchungaji na mchungaji, wanapishana mazungumzo yao. Ukiona baina ya mwanasiasa kwa mwanasiasa wanapishana mazungumzo yao, ujue nchi hiyo ina vita kubwa sana. Na vita ya maneno ni kubwa kuliko vita ile ya msituni. Maneno ni kitu cha hatari sana. Kwa hiyo mamlaka ambayo wanatoa maamuzi au wanatoa maagizo kwa watendaji wao bado wanaonekana kwamba wanapuuzwa, kwa sababu wanapotoa mamlaka, mamlaka inatakiwa inapotoa maagizo watu watekeleze yale maagizo. Lakini kwa sababu watu wamelipokea hili janga, kila mtu amelipokea kwa imani zake. Kwa hiyo ndio muona unakuta kwamba hata ukitembea huko mabarabarani utakuta watu hata hawavai barakoa. Kwa hiyo ni shida. Kwa hiyo watu wamelipokea hili janga, watu wana mitazamo tofauti, lakini watu wanalazimisha. Sasa unapolazimisha, narudi kule kule, unapomlazimisha mtu afanye jambo fulani wakati aliamini, hilo linakuwa ni shida. Na ndio maana watu wasikilize zile mamlaka. Na Watanzania wakipuuza mamlaka inakuwa ni shida, kwa sababu watawapuuza mawaziri, watawapuuza wabunge, kwa hiyo itakuwa ni shida. Kwa hiyo mamlaka zinatakiwa ziwe na nguvu zinavyotoa kauli yao, na zile kauli zikitolewa zinatakiwa zifanyiwe kazi. Lakini mamlaka inatoa maagizo, lakini utekelezaji wa watu wa hali ya chini inakuwa hakuna. Kwa hiyo inakuwa ni shida kwa taifa. Kwa hiyo nchi yote duniani, viongozi wa juu wakishazungumza, ni lazima watu wakubaliane na mamlaka, na watu wa Tanzania lazima wasikilize kauli zilizotolewa na viongozi wao. Lakini ukiona kauli zinapuuzwa, watu wanakaa tu waamini, hakuna haja ya kulazimishana, kwa sababu ni uhuru wa kila mtu wa kuamini. Lazima mtu uamini lile unaoliamini. Kama uamini, basi unakuwa una haja ya kufuatana fuatana nalo. Kwa hiyo ndio hilo, ndugu mwandishi wa habari.
Ndio, pengine ni kurejeshe nyuma kidogo ambako ulikuwa unazungumzia kuhusiana na masuala ya siasa. Nyinyi kama wanasiasa mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnamnusuru mwanasiasa mwenzenu Freeman Mbowe?
Ni jambo zuri. Ni jambo zuri sana umeuliza. Narudia tena, niligusia mwanzoni, ndugu mwandishi wa habari. Kumnusuru Freeman Mbowe ni kususia vikao vya kisiasa ambavyo vinaitishwa na mamlaka ambao serikali ya awamu ya sita, ni kususia vikao vyao. Chaguzi mnasusia, kila kitu mnasusia, hamna haja ya kusikiliza sikiliza. Lakini vipo vyama na wapo viongozi ambao kazi yao ni kutumika. Hiyo ndio shida. Vipo kazi yao wao ni kutumika. Lakini hii ni mbaya sana. Mnajitengenezea tasnia gani katika siasa? Mnajitengenezea tasnia gani katika jamii? Kwamba mwenyekiti mwenzetu wa chama fulani yupo ndani anatuhumiwa kwa ugaidi na kesi mbalimbali. Sisi kama wanasiasa, baraza la vyama vya siasa wametoa tamko gani mpaka leo? Jibu lake hakuna. Kwa hiyo sisi kama mimi mwanaharakati mzalendo, wazo langu kubwa katika kumnasua Freeman Mbowe Kama baraza la vyama vya siasa nao limemezwa na watawala kwamba wao hawana kauli yoyote ya kulisimamia hili, basi sisi, kwa sababu sisi wanasiasa, sisi kazi yetu ni kumwombea Mungu, na ikiwezekana hata kwenye makanisa na misikiti kuliombea hili janga la ugaidi liondoke katika taifa letu. Neno ambalo wao wanajitangaza taifa kwamba Tanzania lina magaidi, haya mapepo yanatakiwa kuondolewa mara moja, kwa sababu inatakiwa ifike siku sasa, itafutwe siku maalumu ya kuliombea taifa. Tuondokane na janga la magaidi, tuondokane na janga la kukandamizana, ili taifa liweze kubaki salama na taifa liweze kuendelea vizuri na uchumi wake uweze kuimarika zaidi. Lakini tukiliacha tu hivi hivi, basi tunawapa nafasi majirani. Wenzetu wanapendeza, sisi tunachekwa. Wenzetu wanapendeza, sisi tunachekwa. Kwa sababu wanasemaga, kuna methali nasema, mbamba ngoma huvutia kwake. Kwa hiyo wenzetu majirani wanavutia kwao. Sisi wameshatupa hili neno la magaidi, ndio wanalitangaza huko katika mataifa mbalimbali kwamba ukienda Tanzania kule kuna magaidi. Tena gaidi mkubwa kabisa ametoka kwenye chama kikuu cha upinzani. Sasa yeye kama kiongozi mkuu wa chama kikuu cha upinzani anahisiwa kwamba ni gaidi. Atakuwa ametengeneza magaidi mangapi? Ametengeneza watu wangapi magaidi? Kwa hiyo ni shida. Kwa hiyo Watanzania na wenye mamlaka inatakiwa tushikamane. Na ukiona taifa lolote duniani mambo mbalimbali yanatokea, wazee wasemi lolote, mamlaka zisemi zozote, yaani wamekaa kama kwamba wajui linaloendelea. Hiyo katika taifa ni shida. Wanasiasa wapo wapo tu, utazani kwamba nchi yetu kwamba iko salama sana katika masuala ya uchumi na masuala ya kidemokrasia, kumbe nchi yetu bado ina changamoto nyingi. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kama wanasiasa kwa pamoja tujipange vizuri. Tujipange vizuri. Na hii yote inatokana kwa sababu gani? Tusipojipanga vizuri, na ndio maana tutapata wabunge mizigo, tutapata mawaziri mizigo. Na hakuna baraza la mawaziri halijawahi kutokea tangu nchi ipatikane. Baraza mizigo ni kama ile awamu ya sita. Kwa sababu baraza la mawaziri la awamu ya sita ni baraza mizigo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wabunge walioteuliwa kuwa mawaziri walinyoshewa kidole na mtu fulani kwamba namtaka yule nifanye naye kazi, namtaka yule nifanye naye kazi, namtaka yule nifanye naye kazi, namtaka yule nifanye naye kazi. Baada ya kuondoka yule mtu, sasa hivi wamekuwa ni watu wenye dharau, hawamsikilizi huyu mama, huyu rais wa sasa. Hapo tuna hali ngumu ya maisha yetu, kwa sababu hawafuati mamlaka, hawafanyi kazi kama walivyokuwa wanamuogopa rais ambaye ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo namshauri au naishauri serikali ya awamu ya sita kutengeneza timu, watengeneze timu kama serikali, kuanzisha baraza lingine kivuli au kuanzisha wabunge wengine kivuli, ambao wale wabunge, yani kutengeneza watu ambao wasiojulikana, kuwafuatilia hawa wabunge mienendo yake anapoamka na kazi anayoifanya katika jimbo lake. Na mawaziri nao iwe hivyo hivyo, kila waziri akabidhiwe mtu special, ni siri yake rais akabidhi watu, mfuatilie waziri huyu anafanya nini, ameamkaje na anaelekea wapi na amefanya nini kwa siku. Lakini ukiangalia sasa hivi mawaziri wengi na wabunge wengi, 80% wanafanya shughuli zao binafsi baada ya kufanya shughuli za umma. Kwa hiyo hatuwezi kusonga mbele taifa ambalo asilimia kubwa ya mawaziri wanafanya 80% ya shughuli za siku kwa manufaa yao badala ya shughuli za umma. Hili litatuletea shida na nchi itazidi kuwa mbaya zaidi, na Watanzania watazidi kufunga mikanda, kwa sababu baraza hili limekuwa baraza mchanganyiko. Ni baraza ambalo Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mheshimiwa wa awamu ya sita, hana kazi ngumu na ana kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu hawa mawaziri amewakuta, na hawa mawaziri na hawa wabunge nao walinyoshewa vidole. Ule uchaguzi uliopita haukuwa uchaguzi. Njoo, namtaka huyu, namtaka huyu, namtaka huyu, nileteni, nileteni huyu. Kwa hiyo angekuwepo yeye, ndiyo sasa mawaziri wangekuwa wanawajibika kweli kweli katika kufanya hizo kazi. Lakini baada ya yule ambaye aliwanyoshea vidole, namtaka fulani nifanye naye kazi, namtaka fulani nifanye naye kazi, yule ameshaondoka. Kwa hiyo sasa hivi baraza la mawaziri na mshauri na ishauri serikali ya awamu ya sita, kikubwa cha kufanya, mbunge kuwe na mbunge mbadala, wao wasimjue, kumfuatilia mienendo ya mbunge katika ilani ya chama chao, Kwamba bwana aliahidi hiki, alifanya hivi, unafanyeje? Baadaye akiona kwamba kule kuendelea, anampigia simu, anamuuliza huku mboni kazi haiendi katika jimbo lako. Waziri katika wizara yako, mboni asilimia kubwa nasikia wewe unafanya shughuli hizi badala ya kufanya shughuli za umma. Hapo ndio tutakaa sahihi katika taifa letu.
Ndio. Asante sana mheshimiwa. Kwa kumalizia, ningependa kufahamu kwa kile ambacho mmekiona hasa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge limeahirishwa siku kadhaa zilizopita. Kutokana na ufuatiliaji wako wa bunge umelionaje na mwelekeo wake unauona wapi?
Nashukuru mwandishi wa habari. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, narudia tena, bunge lile ni mzigo kwa wananchi, kwa sababu ni bunge ambalo lipolipo tu, ni bunge la upande mmoja. Wabunge wale wapo wanatoa maamuzi, baadaye yanarudia tena. Lile ni kosa kubwa sana wamefanya, na nyinyi wenyewe mmeliona kwenye tozo za miamala. Ile ni athari kubwa, litakiwa lile bunge lote lile kisheria, lile bunge, kwa sababu wametia hasara serikali, wametia hasara, wamekula hela za walalahoi, wamekula hela za watu ya wananchi, kwa sababu mnajadili jambo baadaye tena inarudia tena. Sasa mimi najiuliza kwamba ili jambo unalosema kwamba muhimili wa bunge, wanasingizia sana muhimili, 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 muhimili. Muhimili sio msaafu, muhimili sio Biblia. Muhimili upo ndani ya jamhuri yetu ambayo nchi imepata uhuru mwaka 1961. Sisi ndo tuna maamuzi ya kufanya. Kwa hiyo lile bunge, kuna mambo mengine, lile bunge ni la ovyo. Likiwa bunge la ovyo na mawaziri wanakuwa wa ovyo. Bunge likiwa ovyo na mawaziri wanakuwa wa ovyo. Bunge likiwa, wabunge wakipatikana kihalali, wabunge wakipatikana kihalali, basi na mawaziri watakuwa wazuri kiutendaji. Lakini wabunge wakipatikana kiovyo, na bunge linakuwa na ovyo. Mmeona nyewe, mmeshuhudia mambo yanayoendelea kwenye lile bunge. Watu wanaitana itana pale, kamati ya maadili, kamati ya maadili. Mboni Mheshimiwa Spika ambaye wakati bunge linaanzishwa kabisa mwanzoni, namnukuu alisema hilo, unakumbuka kwamba wabunge wengi mlikuwepo hapo mmeletwa letwa tu. Yeye mbona hajaitwa kwenye kamati ya maadili? Mambo mangapi yeye bunge lile? Kwanza lile bunge, yeye ndio kiongozi wa bunge, Mheshimiwa Spika. Leo Mheshimiwa Spika, bunge lile wanaenda kujadili jambo na wanalipitisha na wanasaini kuhusu tozo, baadaye linarudia tena. Lile ni kosa kama kiongozi, kwa sababu wewe ndio rubani wa ndege ile. Kwa maana hiyo wewe ungekuwa kama rubani wa ndege ile, ndege ingekuwa imeshaua watu wote. Yaani unapoendesha muhimili, wewe ndio rubani wa ule muhimili. Kwa hiyo uwe makini sana na maamuzi yako unayofanya. Lazima ushirikishe, ukae vikao na watu, ujue hiki kitakuwa na athari gani katika jamii. Wamekileta hapo, wamekuja. Nakumbuka mwandishi wa habari, kutokana na bunge hili na baraza hili la mizigo, baraza hili la sasa hivi wanaitaka kuna mabaraza mizigo, baraza mizigo. Yanarudi tena yale ya mwaka ule, kwamba kuna waziri hapa aliondoka na kamvoi kwenda kuomba mawingu ya mvua Thailand. Yaani kwenda kuchukua mabomu ya mvua kule yaje yapigwe hapa nchini kwetu ili mvua inyeshe. Ndio yanarudi tena yale yale. Kama juzi hapa nimekuta pale wabunge wanapiga makofi. Ka ka ka, eti kuna timu imeondoka ndani ya Wizara ya Kilimo kwenda kutafuta masoko ya mahindi tena kwenye nchi masikini huko Sudani ya Kusini. Huu ni udhaifu. Huu ni udhaifu. Kwa sababu wewe mbunge unapiga makofi, tukuulize mbunge, katika jimbo lako wananchi wako wanakula milo mitatu? Leo unaenda kutafuta soko la mahindi huko, wakati wananchi wako ndani ya jimbo lako milo mitatu hawapati. Sasa hapo unajenga, unabomoa. Sisi tulikuwa tujafikia bado kutafuta soko la mahindi nje. Serikali kama walivyopanga kwamba wanunue yale mahindi wayaweke kwa ajili ya akiba ya njaa. Lakini unapotoka hapa unaunda timu heti kwenda kutafuta soko la mahindi Sudani ya Kusini, hapo unatengeneza nini? Kwa hiyo mimi naomba sana ndugu zangu wenye mamlaka, msizani wa Tanzania wao waelewi kinachoendelea katika taifa lao. Taifa hili Kila mtu anaelewa. Mtanzania aliyetawaliwa mwaka 1961 sio huyu wa sasa. Sasa hivi kila mnalofanya huko kila mtu analijua. Kwa hiyo ni lazima tujipange vizuri katika jamii, na nyinyi viongozi lazima mjue changamoto za watu. Na shauri tena serikali, msiwapuuze wenye viti wa serikali za mitaa. Hao ndio wanakaa na wananchi wa hali ya chini, na ndiko huko kuna matatizo. Viongozi wa serikali za mitaa wanajua matatizo yote ya wananchi. Huko ndio kuna shida. Kaeni nao. Serikali ya awamu ya sita, waiteni wenye viti wa serikali za mtaa, wawaambieni yanayotokea huko mitaani, hali ilivyokuwa ngumu. Lakini mkikaa tu huko juu juu tu, mtu anaalikwa kwenye zifa, basi ndio unaonekana wewe ndio mwenyewe. Msifurahie kualikwa kwenye zifa tu mbalimbali. Watanzania wanahitaji mabadiliko, na mama yao, rais wao Samia Suluhu Hassan ana nia nzuri sana ya kuwasaidia Watanzania, lakini kikubwa kuna watu wanamwangusha. Baadhi ya mamlaka, baadhi ya wateule wanamwangusha Mama Samia. Hivi hatuwezi kusonga mbele na hatuwezi kufika. Rais anadanganywa kwamba huko mambo mazuri, kipindi chako ulichokaa cha miezi 6 umefanya kazi vizuri sana. Hapo mnadanganya. Hali sasa hivi ni mbaya, kila kitu kimepanda bei, mafuta ya kula yamepanda bei, diesel imepanda bei, kila kitu, paka mazao yamepanda bei kwa sababu ya mafuta yamepanda bei. Kwa nini tusichukue mfano wa nchi za wenzetu? Mmeona wenzetu Kenya juzi tu hapo, mafuta yamepanda bei, bunge linakaa linajadili yamepandaje pandaje mafuta. He, huo ndio utawala bora? Mafuta yamepandaje pandaje. Sasa sisi tunaambiwa tu mafuta yamepanda, si na nini? Wamekaa tu Watanzania hao ni wanyonge, yani Watanzania wanyonge. Wanakaa tu wanawasikiliza tu. Lakini tuangalie tulikotoka na tunakoelekea. Hii ni dunia tu. Wakoloni tulikuwa nao hapa sasa hivi wako wapi? Tenda mema nenda zako. Tulikuwa na wakoloni hapa. Wameenda wapi? Na kwanza unapokuwa kiongozi, kikubwa wewe ni kutafuta thawabu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaongoza watu. Sio wewe ukishapewa uongozi tayari wewe ni wewe tatizo tu, unafanya kazi ya uchumi ya tumbo. Sakatonge. Huko hatuwezi kufika. Kisha kuwa kiongozi, saidia watu. Ndio maana nasema asilimia kubwa ya ukuu wa kiongozi, 80% kusaidia watu. Sio 80% ya kujitafutia wewe shughuli zako. 20% ndio wasaidia wananchi. Hapo sio kiongozi. Tuaige mataifa mengine ya Ulaya. Kiongozi kuongoza watu ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi hapo tumekuwa kiongozi ni wachumia tumbo. Kiongozi ni msakatonge. Hatuwezi kufika. Tuwe makini, tusimamie rasilimali zetu za taifa. Narudia tena, tuliondoe hili. Nchi jirani, narudia tena hilo. Nchi jirani zinafurahia nchi yetu imeingia kwenye janga kubwa, kuitwa kwamba Tanzania ni nchi ya magaidi, kwamba kuna vizazi vya magaidi. Nchi jirani wanafurahia tu. Wakija kule watalii wanakuambia unataka kwenda Tanzania, naambia no, kule kuna gaidi mwingi kule. Shida. Shida. Inatakiwa kusimama wenye mamlaka kutangaza nchi yetu haina magaidi, wawekezaji waingie. Lakini kila siku tu magari, gaidi, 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 hatuwezi kufika. Ndio maana nasema kwamba ukiona nchi inaingia kwenye hali mbaya, taasisi mbalimbali kukizana maelezo yao. Ukiona wachungaji wanashindana, ukiona ndani ya vyama huko kwenyewe wanapingana, mambo ya chanjo haya yamekuwa vita. Mambo ya chanjo yamekuwa vita kubwa. Watu waamini hizi chanjo, lakini watu wanalazimisha chanjo. Watu waamini chanjo, watu wanalazimisha chanjo. Watu waamini chanjo, watu wanalazimisha chanjo. Hapo ndio vita. Na ndio maana utakuta hata barakoa watu hawavai. Wanapuuza mambo ya chanjo. Ndio maana kila mtu nasema kwamba COVID-19 kila mtu kalipokea kwa njia yake. Mwingine kalipokea kwa njia imani, mwingine kalipokea kwa imani. Si hiari. Sasa mkilazimisha hiari, kama narudia, mkilazimisha sana hiari, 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 ndio mwisho wake nchi inaweza kaingia kwenye machafuko. Kwa sababu mnamlazimisha mtu haamini. Kama sasa hivi nimeshangaa wanataka kuanzisha siku ya uchomaji chanjo. Ufujaji wa pesa tu. Huu ni matumizi mabaya ya fedha tu. Kuna kundi wameanzisha, wanataka kuchukua zile pesa sasa kuandaa makongamano ya kuchoma chanjo. Wapi? Nani anataka kuchoma chanjo? Hata kama unataka kuchoma chanjo, sehemu vituo, siwekeni vituo tu maalum.
Mpaka mwanzishe makongamano kuhamasisha watu. Zile si kampeni zile. Zile ni kampeni tu zile, kushawishi watu ili wachome chanjo. Sasa hatuwezi kufika kwa ajili ya kuwashawishi watu ili mradi ufanikishe zima yako. Hiyo hatuwezi kufika. Wekeni vituo maalum watu waendelee na shughuli zao. Mtu anayetaka kwenda kuchanja akachanje. Mtu kama hataki mwache, kama hataki kuchanja mwache na maisha yake. Na nyinyi wenyewe mmedhihirisha, mmesema ni hiari kuchoma chanjo, kupiga nani kuchoma chanjo. Na hiari kuamini. Sasa mkilazimisha watu, sasa hivi mnaanzisha vituo sijui huko, mnataka kuingiza bajeti kwamba tuanzisha kongamano kwa ajili ya kuchoma chanjo, kuchoma chanjo, kuchoma chanjo. Hiyo hatuwezi kusonga mbele na hatuwezi kufika. Kama narudia tena kwamba mataifa mengi duniani, nchi nyingi duniani, viongozi wake watakosewa, watu watakosa imani nao kwa sababu ya mambo yanayokuja. Kila jambo watu mnalazimisha waliamini, haiwezekani. Hiyo ni mbaya sana. Narudia tena kwamba taifa letu mpaka hapa mimi mwenyewe nimefikia, nimekula mizizi mingi sana, sijatumia asilimia kubwa vidonge vya hospitali. Sio mimi tu, watu wapo wengi. Dawa asili zinasaidia sana, na ndio hapa zimetufikisha hapa sasa hivi. Haya madawa yamekuja karibuni tu hapa. Ndugu mwandishi habari, mimi nashukuru sana kwa kunikaribisha katika kituo chenu. Naomba tushirikiane, na nyinyi ndio kioo kikubwa cha jamii katika taifa letu, na nyinyi ndio ambao tunawategemea katika kufikisha ujumbe mbalimbali katika jamii kwa wenye mamlaka. Kwa hiyo tunaombeni sana muendelee kushikamana na muendelee kuripoti taarifa kihalali. Mnapoficha jambo, ndugu waandishi wa habari, mnaficha maradhi. Umegundua jambo sehemu, ripoti jambo kama lilivyo bila kuogopa. Uhuru tunao, tumepewa uhuru, na ukisha kuwa na uhuru, mtu hataki kukuambia kwa nini umeripoti hili. Hiyo ni dhambi kubwa kumzuia mtu ambaye ameripoti taarifa sahihi. Kwa hiyo naomba sana tushikamane kwa hilo, na sisi wanasiasa tutaendelea kuripoti, kuhabarisha wananchi kwamba kujua taifa letu linakotoka na linakoelekea. Asanteni sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.